Ujue mchezo wa leo Young Africans inampasa aweze kushinda, tena aweze kushinda kweli kweli, kwa sababu katika msimamo wa ligi mpaka sasa hivi yupo katika nafasi ya tatu akiwa ameshacheza michezo 12, na mchezo huu wa leo hapa ambao atakaocheza dhidi ya Tanzania Prisons utakuwa ni mchezo wa 13, akiwa bakiza michezo miwili tu ili kuweza kumaliza raundi ya kwanza. Kwa hiyo tutapata kuona kwamba Young Africans si kawaida yake, tushamzoea yani mpaka raundi ya kwanza inamalizika yupo katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi yupo katika nafasi ya tatu. Hatujajua itakuwa vipi, lakini tunafahamu kwamba Azam Football Club ashamaliza michezo yake akiwa na pointi 33. Kwa hiyo Young Africans atakaposhinda leo basi atakuwa na pointi 33 na ataweza kusogea nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikiwa Simba Sports Club wakiwa wamepishana, kama atashinda leo watakuwa wamepishana alama moja. Kwa hiyo katika hii michezo ambayo itakuwa imebaki miwili, kwa tunaweza tukaona hapa chochote kikaweza kutokea, Young Africans kupanda kileleni na Simba Sports Club kushuka katika nafasi ya pili. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mchezo muhimu sana kwa upande wa Young Africans na ni mchezo ambao ni mgumu sana kwa sababu japokuwa Tanzania Prisons wako nyuma sana, wapo kama katika nafasi ya 11 hivi ya wakiwa katika nafasi ya 11 na kama na pointi 11 kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona kwamba hawana mwendelezo mzuri, lakini hata kama hawana mwendelezo mzuri si kusema ni wabaya kihivyo na kwamba watashindwa kucheza mpira mzuri. Hapana, siku zote mpira huwa na matokeo chanya. Unaweza kufikiria hivi ikatokea hivi, unaweza kufikiria hivi ikatokea hivi. Kwa hiyo Young Africans siku hii ya leo ni siku ambayo inabidi wawe makini sana dhidi ya Tanzania Prisons na waweze kucheza vizuri ili kuweza kufanikisha kuweza kupata alama tatu muhimu na kuzidi kusogea katika juu kwa katika nafasi ya pili, katika nafasi ya pili ili katika michezo hii iliweza kubaki michezo miwili basi ili waweze kuperform vizuri na kwenda katika nafasi ya kwanza. Lakini vile vile tunafahamu kwamba kocha Sead Ramovic kikosi ambacho amekipanga siku hii ya leo ni kikosi cha kibabe kweli kweli, na ni kikosi ambacho cha kuifanikisha Young Africans iweze kupata matokeo kwa haraka zaidi. Tunaona kwamba katika mchezo ulioweza kumalizika dhidi ya Mashujaa, kikosi ambacho kilipangwa na kocha Sead Ramovic, kikosi cha kibabe, na kweli kiliweza kuleta matokeo mazuri sana katika dakika za mapema tu, lakini vile vile tulipata kuona kwamba mchezo ule Young Africans alikuwa anapaswa kufunga magoli mengi sana, lakini alitengeneza nafasi za kutosha, lakini haikuwa bahati. Lakini vile vile ikawa ni kwa upande wao pakawa kuna uzembe wa goalkeeper. Tunaweza kusema ni uzembe kwa sababu magoli ambayo waliweza kufungwa wenyewe Young Africans ni magoli ya kizembe na ni magoli ambayo huwezi ukategemea, kwa sababu mtu ukiangalia goalkeeper Komeni na Diarra vitu vile tofauti. Komeni katika mpira ule goli la pili tulipata kuona jinsi alivyotaka yani kama vile anataka kuuchota ule mpira yani, la mwisho wa siku ukaweza kumponyoka na kuingia ikawa ni goli. Kwa hiyo ni uzembe wa goalkeeper, ndio maana walitoka 3-2, lakini mchezo huu walikuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya zile tatu, lakini vile walikuwa hawana, yani walikuwa wameziba nafasi zote za kuweza kuwazuia wapinzani wao Mashujaa kuweza kutafuta goli na kuweza kupata magoli. Kwa hiyo siku hii leo itabidi waweze kuangalia makosa walioweza kufanya katika mchezo ule, lakini vile vile waweze kuangalia kitu gani ambacho wanaweza kutengeneza ili kuweza kupata alama tatu muhimu, lakini vile hata kupata magoli mengi, kwa sababu pia magoli ni moja ya kitu ambacho kinaweza kukufanya kupanda katika sehemu fulani. Kwa hiyo kocha Sead Ramovic kikosi cha leo amekipanga vizuri na ni kikosi cha kibabe kweli kweli, na ni kikosi ambacho wakicheza vizuri kama jinsi walivyocheza katika mchezo uliopita au zaidi, basi mapema sana tutapata kuona Young Africans wanapata matokeo ya kutosha. Lakini vile vile tukitazama ubora wao na udhaifu wao, Young Africans wana ubora kwa sasa hivi kutokana na mechi hizi mbili tatu za nyuma, inaonekana kwamba ubora wao unazidi kurejea. Lakini vile vile katika sehemu ya ushambuliaji Prince Dube inaonekana yuko vizuri sana, ni kiungo ambaye anafanya kwamba mara kwa mara kuweza kuwapa pressure wapinzani ambao wanaweza kukutana nao, kwa sababu ni mshambuliaji ambaye ana skills za kutosha na wana ubora sana katika upande wa ushambuliaji, lakini vile katika upande wa mabeki wako bora zaidi. Kwa hiyo Tanzania Prisons lazima waweze kuliangalia hilo, waweze kumwangalia Prince Dube, lakini vile vile waweze kuangalia ni jinsi gani wataweza kuvunja ukuta wa Young Africans ili kuweza kuwafanya waweze kupata matokeo. Kwa hiyo Young Africans ana kikosi bora, lakini vile vile washambuliaji wake wako bora pamoja na beki wake wako bora. Lakini vile vile Tanzania Prisons na wenyewe kwa sasa hivi hawana mwendelezo mzuri, na ukiangalia mechi walizocheza nyuma hapa hakuna chochote ambacho wanaonekana kukifanya, lakini Hatuwezi jua itakuwa vipi, lakini sidhani kama wanaweza wakaweka bato na Young Africans na wanaweza wakatoboa mbele ya Young Africans. Sidhani, labda kwamba itokee ndivyo sivyo, mistake hapa na pale, lakini kwa sasa hivi Young Africans inaonekana wanazidi kurudi katika ubora wao kama jinsi walivyokuwepo hapo awali, na mashabiki wakizidi kuwaombea dua na wenyewe pia wakizidi kupita huku na kule ili kuzidi kufanya kikosi kiweze kuwa bora na kuweza kufanikiwa katika mechi zao.